Chache, sikaiki na maneno mingi. Mimi nimeleta mswada wa wenye rais alifanya nikampigia kura 2022. Alituambia shida ya Kenya si njaa, shida ya Kenya si pesa, shida ni uongozi, na hiyo ndio shida. Hata saa hizi mimi najua hivyo, hiyo ndio shida. Nilikuwa nauliza serikali ya Mheshimiwa Ruto imetatua uongozi kuwa shida njia gani? Kitu ya kwanza, mwenye atafikia rais amwambie shida tuko nayo, hatutaki nomination, hatutaki nominated leaders. They don't do anything. They are just consuming money for the government for no reason. Awatoe, ambia parliament toa hiyo kazi. Tukielect mbunge afanye kazi yake. No, no, nani anajua nominated anafanya kazi gani hapa? Aniambie. No reason for nomination. Tulifanya last time debate hapa tukapata MCA tuko nao wako nominated, they are over 770. Wana consume pesa za serikali which is so expensive for no reason. Hawana kazi.
Okay. Mwalimu, information. Information, Gen Z.
Asante. Mwalimu, nominated MP, MCA, women rep nini? They are there. Kuna kipengele katika katiba ambayo inaitwa the gender rule, the two-third gender rule. Hiyo ndio imeleta mambo ya nominations. Ndio equalize ile mahali wanawake wamechaguliwa sana, unapata nominated anakuwa ni mwanaume. Hiyo ndio essence ya nomination. Failure of the leaders is upon us. Ni sisi hatuwaulizi maswali.
Thank you. Question. Question.
Yes, Mr. Speaker, nataka niulize member. Ameongea kwa leadership. Rais na leadership. Unajua rais hachagui viongozi. Sisi ndio tunachagua viongozi. So ukisema shida yetu ni nominated waheshimiwa, una mislead the house. Shida ya Kenya ni sisi ambao tunachagua viongozi ambao hawafai. 'Cause hakuna mahali tunakuwa attached na wale watu ambao ni nominated. Shida yenye tuko nayo ni watu ambao tunachagua. So until tuchague watu wazuri, na hao watu hawatawahi letwa na mtu mwingine, ni sisi.
Thank you.
So it's upon us. Asante.
Proceed.
Nadhani imeisha.
Proceed.
Mheshimiwa wa kwanza amesema ni sheria, amesema sheria ndio imewaweka hapo, na hii sheria ya Kenya isiporekebishwa mapema, naona wananchi wanaweza fanya vibaya hii nchi. Hii sheria sijui kama hii sheria isiporekebishwa mapema, naona Wakenya wale wanyonge wanafeel sheria haiwatetei, na hivyo huenda wakachukua sheria mikononi. I'm sorry to say that. Sasa ukituambia ni sheria imefanya nominated akuwe nominated, kazi yake ni gani? Ni sawa, sheria imemweka, anaenda kufanya kazi gani? Ni sawa, tunaheshimu sheria, lakini kazi yake ni gani? Hii two third rule ni sawa, tuweke mama, lakini kazi yake ni gani? Yaani tuweke tu, tunataka tu address two third rule, ana kazi ya kufanya, muweke hapo, muweke. Is that okay? That's not proper. Na mtu aambie rais wetu tunampenda. Hii makosa anasukumiwa ni makosa kama hii. Watu wanakula pesa hawafanyi kazi kwa serikali, lakini yeye ndiye ako responsible. Na watu wakilia lazima walie rais. Mama mwenye kusoma anajua Rais Ruto ametuumiza, lakini kuna mtu analipwa pesa hafanyi kazi. Nominated anafanya kazi, nominated MCA. Sawa, nimemalizana na hiyo. Nakuja hoja ya pili, mbona Kalonzo hatembei, anatembea peke yake? Kalonzo anatembea peke yake, hatembei peke yake kwa sababu tunaambiwa ni united opposition. Yaani hawajaamua ni nani. Mimi kitu najua sahizi hawajaamua, lakini kuna Wakenya wameamua. Wakenya tuko na haraka sana. Yaani tayari tumejua Kalonzo ndiye rais, hivyo wao wenyewe hawajatutangazia. So hapo kitu najua hawajaamua. Hoja Mwisho ni ya tatu ni deputy president mwenye
Okay, before uende kwa hiyo, chukua information. Chukua information.
Zimekuwa mingi.
Information ya mwisho.
Ah, si swali, ni point of information. I'll be very brief. Unajua nominated MCAs na member of parliament, cha kwanza wana approve the budget. The same same way ukaangalia vitu vingine ambao wabunge wanafanya, wale wengine ambao tumewa elect. So wana approve the budget na pia wana act kama representative. Legislator pia, they are also legislator, they also make laws. Sasa hiyo ndo kazi yao.
Na hao wengine tumechagua.
Thank you, thank you.
Ah, si ndio hiyo ya hiyo.
Omido, uinue mkono. You are not so special.
Omido amesema vizuri. Umesikia? Nao tumechagua wanafanya kazi gani? They are doing the same role. They are only consuming government money for no reason. Hawana kazi. Nomination in Kenya must be banned with all forces. Heri tukataa hiyo tu that itolewe, ifukuzwe mbali. Don't lose money for no reason. Kama uko na mtu ako nominated, I'm sorry, unisamehe tafadhali.
Summary, honorable member.
Summary, mheshimiwa, mimi simeenda. Acha niongee mambo ya judiciary. Ya mwisho, judiciary nilikuwa nauliza, can we trust our judiciary? Mimi nasema we can trust our judiciary, lakini who are serving this judiciary? Siku hizi unaweza enda kutafuta, kama mimi ni mwalimu, nataka nitafute county director, napata hapo kuna secretary. Secretary anakuambia kwanza unamtaka kwa nini? Yaani umwambie, ukimwambia ni official private, nakuambia ako na peace ndani. Kama si private umwambie, atakwambia basi ingia. Are you sensing anything happening there? Hii makosa yote inachukuliwa rahisi. Hizi vitu zikifanikiwa vizuri kutoka hapa chini, hatutakuwa na shida. Na ninaendelea kurudia hivi, kama uko hapa kuimba two term bila kurekebisha sheria ya Kenya, one term bila kurekebisha sheria ya Kenya, bado tutakuwa tunalia. I'm done.
Thank you, thank you, thank you.